Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Sema na Citizen. Leo mada yetu ikiwa inafungamana na masala ya fedha. Tunazungumzia kwa kina tu kuhusu makosa ambayo watu wengi hufanya wakati wanaposhika pesa ama wakati wanapotafuta pesa ama wakati ambapo mtu anawapatia pesa pengine za malengo fulani, na pia malengo ambayo mtu anaweza kuweka ya kifedha. Ni mambo gani ambayo unaweza kufanya katika biashara ili aweze kukuimarisha wewe na maisha yako katika mwaka huu mpya. Ndani ya studio ninao wataalam Bilusi Githaiga na Bwana Gitonga Mureithi. Tumekuwa tukizungumza hapa na ndio sasa tunaendelea. Bwana Mureithi, pengine umetuambia kwamba jana peke yake kuna takriban watu 2,000 wamekuja kutafuta mikopo. Ukiangalia wale wanaokuja kutafuta mikopo pengine ni warika gani? Ni kati ya umri gani na umri gani wanakuwa wanakuja kutafuta ile mikopo? Na ukiwaangalia sababu zao nyingi huwa haswa ni zipi za wao kutaka msaada wa kifedha?
Kama jana wengi umri ni wa miaka 35 hadi miaka 60. Na wengi walikuwa na sababu tofauti. Kuna wenye wanaokuja kutafuta msaada wa pesa za masomo za watoto wao, wengine wanatafuta za kuimarisha biashara, wengine ni zile tunaita emergencies, ya dharura fulani, anakwambia niko na dharura ya hospitali, niko na mgonjwa, mama yangu, bibi, bwana. Halafu kuna wale pia walikuwa wanatafuta hela za kununua bidhaa. Kuna bidhaa kama za mashamba, mtu ataka kuanzisha farming fulani. Huwa tuweke hiyo kama kitengo cha biashara, sababu wengine wameanzisha, wanataka kwenda kufanya ukulima kama kujaribu. So unapata amepata shamba, amepewa shamba, lakini anataka kufanya kama for fun. Sasa hiyo atafuta ile capital ya kuanzisha. So hizo ndio range sana sana za wale wanaotafuta hiyo mikopo.
Na watu wanapokuja kutafuta mikopo, pengine nyinyi hukaa nao chini mkawakagua vizuri, mkawaeleza pengine mfano huyu mtu ambaye anataka kwenda kutafuta, amekuja kwenu kutafuta mkopo wa kwenda kutaka kuanzisha ukulima. Kuna watu wengi sana tunajua watu wametoka wakaenda wakatafuta mikopo baada ya kuona taarifa kwenye runinga, wakaona kuna mtu amefanya ufugaji wa kuku, akawaeleza vile ambavyo kuku ana pesa na nini na nini. Kesho yake ametoka mbio amekwenda akatafuta shirika la kutoa mikopo kutafuta pesa. Wakija kwenu munakaa, munawapatia tathmini, munazungumza nao, ama nyinyi munakwenda tu mbio? Unataka loan ya pesa ngapi? Lete payslip, una uwezo wa kulipa, mnapeana.
Huwa hatuna hiyo haraka kusema kweli, na tuna kitengo cha kila aina ya mahitaji ya wateja wetu. Kama ukulima tuko na partners pia, huwa tunawapeleka wateja wetu, na unapata kama ukulima uko na vitengo tofauti ambapo unahitaji maarifa pia, including hata hiyo financial planning. Kwa hivyo ukitaka let's say kama ni takriban 500,000 wataka kuanzisha biashara ya ngano, utaambiwa kutayarisha shamba utahitaji hii, utahitaji hii, utahitaji hii, utahitaji hii. So huwa hatuna haraka, tunakutembeza vizuri hadi to make sure that you are uko comfortable katika hiyo bidii inayokupeleka kuanzisha ukulima.
Kuna watu ambao walikuja pengine mkakosa kuwapa pesa kwa sababu mliangalia mkaona hawa hii biashara haiwafai, ama mnafanyaje?
Wengi, alafu pia wateja wetu wengine huwa wako hawako tayari kushauriwa. So huwa tunawazubaa kidogo, tunawazubaisha kidogo, tunamwambia nenda ufikirie. Sasa utapata ataenda mahali pengine, lakini yale makaribisho tunampatia na yale mawaidha tunampatia, nafika wakati anasema hapana, wacha kwanza nirudi mahali nilikuwa, niwasikize. Kwa hivyo mara nyingi kama jana tulirudisha karibu watu naweza sema hata 200 wenye hawakuweza kufika kile kiwango.
Okay. Bilusi, kuna hawa kipepeo.
Umewataja hapa, unajua nitakuwa natumia majina yako maanake mwenyewe unaelewa vizuri. Umesema katika umri wa miaka 30 watu wanakuwa na zile ari za kutumia pesa bila kujali sana. Ukiangalia wewe kulingana na wale watu ambao umekuwa ukizungumza nao ukiwashauri, ni mambo gani ambayo yanachangia watu wengi sana wakifika katika huo umri kuja kuanza kutumia pesa kiholela, kisha baadaye wanakuja wanajuta?
Kuna mambo mingi. Kwanza kuna hii kitu tunaita YOLO. You live only once. Unaishi mara moja tu, lakini huwa mimi nashangaa, unajua ukisema unaishi mara moja, kumaanisha ulizaliwa tumbo ya mama yako ukatoka ukabreathe hivi ukaenda. Lakini uko tu hapa hapa, lakini tunadanganyana na hii kitu ya you live only once. Na wakati unasikia hiyo kitu you live only once, ni kumaanisha ya kwamba sikuwa na mpango ya kufanya ile kitu ambayo ninakuwa invited kwenda, lakini yule mtu ambaye ananiambia twende, yeye pengine alienda akakopa ama ako na pesa yake, lakini mimi sikuwa na hiyo mpango. Na ananiambia wewe kuja, you live only once. Na nikifikiria I live only once, bas naenda. Hata saa
Lakini endelea.
kuna hii kitu ingine tunaita club me too. Nimeenda kwa rafiki yangu, nimeona amepamba pamba hivi manyumba hivi, pengine hata amehama, ameenda estate ingine. Ai, hata mimi bana, wacha hata mimi nifanye hivyo. Club me too. Yani unakuwa ya kwamba ukiangalia watu unafanya monkey see, monkey do. Nimeona na mimi nafanya, nimeona na mimi nafanya bila mpangilio wowote. Na hapo ndipo pia hapa wakati tunafanya hii kipepeo pia kuna ile hamu ya kujionyesha ya kwamba tumepanda ngazi. Yes. You know, tumepanda ngazi. Pengine mtu amepata kazi, ni wakati wa kujionyesha kwamba nimepanda ngazi, niko sawa. Ehe. Na katika ile hali ya kujionyesha niko sawa, anaenda overboard, anafanya mikopo ambayo ina TV kubwa, nini kubwa, vitu kubwa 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 kubwa, na yeye mwenyewe hajaketi chini ili kufanya mpangilio. Hebu nikupatie mfano wa harusi. Tumekuwa tu tukiongea maneno ya harusi hapa. Harusi, mimi nataka kufanya harusi, harusi kubwa, harusi kubwa, nataka niendeshwe na limo hapo. Lakini hata ile pesa ya kuendeshwa na hiyo limo sina. Nitafanyaje? Naenda ninakopa ndio niweze sasa kukua mchele na nyama ikuwe ime huko ndani kabisa.
Muriithi, watu wanakuja kwenu wanasema wanataka loan za harusi ama huwa wanasemaje?
Huwa hawaendi moja kwa moja kwa mahitaji ya harusi, wanakwambia niko na emergency, wanaanza na hiyo dharura. Sasa lazima tuchunguze hii dharura ni gani, ni ya hospitali. Ndio sasa wanafunguka, anakwambia nataka kufunga ndoa na harusi yangu iko tarehe fulani, waweza tusaidia kivipi na hatuna pesa. Sasa hapo ndio watu wetu wanawasaidia, wanawaambia kulingana na hali ilivyo, na kama ni payslip ama ile collateral ama hata guarantor wako, hakuna haja ya kufanya harusi kubwa. Mwingine atakwambia hapana, lakini mwenzangu alifanya harusi kubwa sana, alienda Mombasa huko akaenda mahali fulani. Mwambie hapana, wewe payslip yako ya kutosha hapa, na baada ya harusi kuna siku. Kwa hivyo utatumia nusu, tutakupatia nusu ufanye harusi, tutakusaidia, hatutakufukuza, lakini baada ya hapo utahitaji pia pesa fulani za kuanzisha maisha yako after.
Endelea Bilusi.
Unajua ninacheka kwa sababu siku moja mwenzangu, I mean, a colleague alikuja akaniambia ningetaka unisainie loan sacco. Tulikuwa tuko sacco moja. Ningetaka unisainie sacco, I mean guarantee. Nikamuuliza unataka pesa ya nini? Pesa ni ya harusi. Pesa ni ya harusi. Kwanza mimi pesa ya harusi kwenda kukopa pesa ya harusi au namna gani sasa?
So afadhali watu waweke WhatsApp group wachangishe.
Sasa sio hivyo, goja goja Mwanahamisi, goja nikwambie.
Kuna wengine hawataki hiyo aibu.
Sasa yule kijana alikuwa tu kijana mdogo tu. Nikamuuliza, ehe, ni nini hiyo unapanga kufanya? Oh, nataka kwenda Safari Park Hotel, nataka sijui niko na hii limo sijui nini nini. Pesa kadhaa hapo. Nikamuuliza, na wewe umefikiria ya kwamba unaweza fanya harusi tu kidogo? Nikamfanyisha mahesabu, nikamuuliza, by the way, unajua unaweza fanya harusi ya 2,000? Ha? 2,000? Kwa nini? Kuko harusi kuna kuliwangwa nini? Chapati. Enda nunua uga ya chapati moja au mbili. Huko harusi wanakulaga nini ingine? Nyama. Huko harusi ni nini ingine wanakulanga? Mchele. Si hizo vitu ndizo zinakulangwa. It's only that zinakuliwa na watu wengi. Lakini kama ningekuwa na watu tu wachache, niseme mimi nitaita pande ya mama yangu, pande ya msichana, watu wachache hapo, tukuje, tuko watu 10, watu 20 hapo kwa nyumba, bas tukule mchele na nyama ile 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 tu.
Lakini hatujaenda katika hali ya kukopa kwa sababu kama vile Gitonga anasema kuna kesho, lakini hatutaki kujua kusikia hiyo maneno ya kesho. Na ndio sababu unaona watu wengi wakifikia ile miaka ya 60 wako na blood pressure. Manake saa hii hujipangi, huko katika hali ya kujipanga, hujipangi. Miaka inasonga inasonga, na saa hii tuko pia na tragedy nyingine ambayo imetukuta. Au watoto ambao wamekuwa watoto ambao hawajapata kazi, hawana biashara, wanapepea tu wanapepea tu, inakuwa sasa wamekuwa mzigo kwa wazazi wao. Unakuta ya kwamba mtu anafanya retirement, amefanya kazi, anaenda retirement, sasa anakuwa hata analea watoto wa watoto wake. Analea watoto wake kwa sababu pengine hata hakujipanga, na pia huyu mtoto pia naye hajikakamui ndio aweze kufanya jambo ambayo inaweza kumsaidia katika maisha yake ya usoni. Kwa hivyo unapata wamama na hata kina baba wanatoka kazini ama wanatoka katika biashara, wanataka kupumzika, hawawezi kupumzika, manake mahitaji imekuwa mingi. Ukifika pale katika fourth floor, hapo ndio wazazi wanakuhitaji sana. Hizo bill za hospitali unasikia, yani mahitaji inakuwa mingi sana. Kwa hivyo kama hukuwa na ile hali ya hii second M tunasema ya manage money, na beyond ku manage money kuna ile ku multiply money, ndio uweze kutuma pesa kwa maternity. Pesa sio tu ya kutumia tu hapa hapa, ni lazima ipelekwe ikazalishwe, ndio ikizalishwa siku zetu za usoni iweze kutusaidia.
Sawa sawa, wacha tupate kusikia wanasemaje wakazi wa Kilifi kuhusiana na mada. Mwanahabari wetu Robert Liban yuko huko sasa, tunaungana naye ili aweze kutupasha mengi kuhusiana na mada yetu ya leo. Kwako Robert.
Baadhi ya wafanyabiashara pamoja na wakazi katika mji huu wa Malindi, kaunti ya Kilifi, wanalalamikia ongezeko la gharama ya maisha kama hatua au chanzo cha wao kukosa kuweka akiba licha ya kujihusisha na kibiashara tofauti tofauti.
Siwezi kwenda benki nikasefu, nitasefu nini? Eh? Kitu gani nitasefu? Gharama ya maisha iko juu. Watoto shule hapa, yaani hakuna kitu utasefu ndugu yangu. Saa hii biashara unafanya ni ile, yaani upate ile ya kukula tu, lakini huko kusefu hakuna. Hakuna pesa ya kusefu ndugu yangu.
Imekuwa ngumu bana, watu hawana pesa, mali bei imepanda huko. Haya, chochote chenye umepata kidogo, yote inaenda kwa matumizi ya nyumba tu, maana hakuna hata pesa ya kusave yenyewe, hakuna kitu.
Lazima uende mbio, na ile ambayo unapata ni ile ya kila siku, si ati ile ya kila siku ya kukufanya una survive, lakini ya kusave kidogo inakuwa blunder. Ni ngumu. Kwa ufupi, uchumi wa Kenya umekuwa mgumu.
Kwa sasa wafanyabiashara hao pamoja na wakazi katika kaunti hii ya Kilifi wanaitaka serikali kupunguza ushuru ambao wanautoza bidhaa tofauti tofauti.
Sasa sioni kama ni kitu gani naweza kushauri mwananchi. Mimi kile nitamwambia mwananchi wa kawaida ajitume tu, hajitume, lakini serikali inatupeleka makosa. Kenya ukijaribu kuangalia, Kenya inapeleka Wakenya makosa. Ukienda Tanzania ndugu yangu, Tanzania unaweza kuwa na shilingi 300,000 na ukanunue gari. Lakini hapa kwetu hivyo vinawezekana? Haviwezekani. Tanzania ukienda unaweza kupata nguo hata ya 50. Hapa Kenya inawezekana? Haiwezekani. Na kule tunatoa mali, maybe tunatoa mali pamoja. Lakini ukiangalia taxes za Kenya inafanya hata ule muuzaji anapandisha vitu maradufu.
Suluhisho tu tunasema, tunaomba tu, kawaida ya Wakenya tunaomba serikali iingilie, ishukishe bei ya vitu za bidhaa hizi za kawaida watu wanatumia.
Kiripotia runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Kilifi, jina langu ni Roba Liban.
Na mwakazi wa Kilifi hao mumewasikia, watu bado wanalalama tu, maisha ni magumu, serikali isaidie. Nije kwako Gitonga pengine na Lucy unaweza kuchangia. Kuna hili swala watu wanasema tunataka kuwekeza, tunataka ku save pesa lakini uchumi hauturuhusu. Watu kama hao pengine unamshauri mtu aanzie wapi? Mtu ambaye ameajiriwa. Manake kuna wengine mtu ameajiriwa ni ule ule mshahara wake ameshaupanga, hapa nalipa kodi ya nyumba, nalipa usafiri, natenga chakula, akimaliza mwisho wa mwezi amebakia na 5,000 tu. Atazifanyaje pesa kama hizi? Ama aweze kufanya mambo gani ambayo yatamsaidia kuweza kuweka akiba ya baadaye?
Asante Mwanahamisi. Ushauri wangu ni usizubaishe wakati, anza. Na hakuna kidogo, Mswahili husema hakuna kidogo kisicho na uzito. Hata kama ni shilingi 5, Watu wanasema leo shilingi 5, kwa kizungu watu wanasema 5 shillings has got no value, lakini hata shilingi 5 wekeza. Na kuna sehemu nyingi unaweza wekeza pesa. Kule Mombasa kuna mtaa fulani huwa tunaita Kisauni, na kuna wanachama wengi wameanzisha programs za savings, na kwao wanataka wale watu wanaopata mshahara shilingi 20,000 kurudi nyuma, ile minimum wage imewekwa na serikali. So wamekuja pamoja, kila siku unaweka shilingi 5. Kwa siku 10 uko na shilingi 50. Kwa siku 30 uko na 1,500. Hiyo pesa hukuwa nayo. Hiyo shilingi 5 ungeitupa ama ungeifanya shughuli, umenunua peremende yenye hauhitaji, ungekuwa umepoteza. Ukifikisha hiyo 1,500 utapata mnaweza mtu mmoja, wawili, watatu, wanne, hata mkienda kwa hata hizi SACCOs mnaweza patiwa mkopo mkubwa zaidi na mnaweza saidiana kugawana. So ushauri wangu kwa Wakenya, especially wale wana mshahara mdogo, wale wanao mapato kidogo, wanaona hayalinganishi, anza mahali. Anza na kile kidogo unachofikiria hakitaweza. Anza. Alafu jaribuni kuja pamoja. Shida kubwa ya Kenya especially katika hii kazi tulionayo, watu hawaaminiani.
Pesa hazina rafiki
Pesa hazina rafiki. Lakini huo ndio tunaita mtihani. Yeah. Kama mnaweza vuka huo mtihani wa kuaminiana, na si lazima muwe 10, mnaweza anza watu watatu, wanne, mnafanya kitu cha kujiendeleza pamoja. Hata mashule, hii mikopo tulipeana shule juzi, shule nyingi zilikuwa zinatuambia kwa nini msituandikie hizi checks directly kwa shule, wanatuambia msipatie wazazi hizo pesa. Lakini tunawaambia hapana. Mzazi anakuja anakuambia hapana, mimi ndio nimekuja kwa nini shule? Naambia tunahitaji hiyo stakabadhi za shule tujue hela ni ngapi na unakopa ndio tukusaidie. Sasa unapata hapo pia kulikuwa na mvutano, lakini wazazi wengi walikuja kuelewa, sababu tutakupatia pesa zitapata mahitaji saa hiyo hiyo, ama utaambia shule wacha nikupatie kidogo, mwisho wa mwezi wadaiwa tena na shule.
kabisa.
So itisha moja, maliza moja. Haya mahitaji mengine utakuja tutaendeleza. So ushauri wangu pia ni kwa wale wanaopata pesa kidogo, jaribuni sana muwe na ile tunaita discipline ya kusave. It's as simple as that. Asante.
Lucy.
Na pia sorry. Nilikuwa nataka kuongezea ya kwamba wakati unataka kujiendeleza ili maisha yako ya usoni iwe bora, ni lazima ukuwe tayari kusacrifice. Ni lazima ukuwe tayari kusacrifice. Na usipokuwa tayari kusacrifice, kuna verse ya Biblia inasema ukikunywa tu wine mzuri, rich food, nini nini, hiyo haiwezi kukusaidia kutengeneza wealth, utajiri. Kwa hivyo ni kumaanisha kwamba, na ninaunga Gitonga mkono kusema ya kwamba hata kama iko kidogo namna gani, anza, anza, anza kabisa. Hata kama ni ile kakitu tu unaweka tu unasema ni hiyo shilingi 5 ama ni hiyo shilingi 10, anza. Lakini Wakenya wengi tuko na hii kitu ya kusema mambo ni mbaya sana, mambo ni mbaya sana, serikali saidia, mambo ni mbaya sana, serikali saidia. Hakuna mahali serikali itakuja kukusaidia kumanage, kupangilia ile mapato uko nayo. Na pia kumaanisha ya kwamba kama pengine ninaona katika ile first M ya make money, kama ninaona ya kwamba pengine nikiongea na yule wale tunasema hustler, kama pengine yeye anauza njugu kwa mfano, anaweza sema ninauza njugu lakini ningetaka niongeze brand nyingine, niongeze kitu kingine hapo, niweke sim sim, ama niweke kitu ingine. Ndio sababu uweze kudiversify kabisa kabisa pale katika hali ya kupata. Na mwenye ameajiriwa ni kusema ya kwamba kama umeajiriwa, sio kusema ya kwamba tu ati lazima ukae tu umezubaa tu. Siku ukuja unapoteza kazi. Kwa hivyo ni lazima pia uanze kujiuliza, ehe, what would happen? Ni nini hivi? Kama vile tunasema diversify your investment, diversify your income. Na nadhani ni kitu mzuri ya kufanya. Ndio usikue tu uko tu pale, because hiyo ikipotea utafanyaje? Na kama hujakuwa ukipangilia vizuri utafanyaje? Na Gitonga ameongea juu ya emergency. Watu wengi wanaenda kwa mkopo ili kutimiza mahitaji yao ya katika hali ya dharura. Na financial coaching na watu wa financial literacy wana scream at the top of their voices, establish an emergency fund, establish, establish, establish. Tunasema, tunaongea, tunaongea, lakini inaingia hapa, natoka hapa.
Hebu tufafanulie hiyo emergency fund iko namna gani na mtu anaweza kukaa nayo kivipi?
Emergency fund ni kumaanisha kwa sababu dharura hukuja. Utapata pengine mtu ni mgonjwa, maybe sister yako ama brother yako ama mzazi, mahitaji hukuja ambayo haukuwa umetarajia. Huwa tunasema ni vizuri kujua, kujiuliza, nikiangalia mahitaji yangu ile ya kila mwezi, kama kuna zile vitu ninalipa kila mwezi, expenses zangu za kila mwezi, nikijua tuseme kama kwa mfano niseme expenses zangu za kila mwezi ni 50,000, ni elfu 50 ama 30,000. Nikitaka ku set up ile emergency fund lazima nijiulize niweze kuwekeza. Hata hapo ndio inakuanga the first level of financial management. Ni kumaanisha ya kwamba ni lazima nianze kuwekeza hiyo tano tano ama hiyo kidogo kidogo, nikijua ya kwamba ninataka kuongezea, kuongezea, kuongezea ili nikuwe nimejimudu na mahitaji yangu ya kati ya miezi 3 na miezi 6. Aha. Kusema ya kwamba kumaanisha inafanyika kama unataka kuingia kwa hii kitu ninasema 4Ms ni lazima ufanye.
Hiyo kitu inafanyika kweli, Lucy?
Huwezi kuwa kila saa, kwa sababu usipofanya hivyo ni lazima basi uende ukakope.
Okay, ngoja tufanye hapa practical, yeah?
Ehe, tufanye.
Tunasema kwamba huyu ni mtu ambaye mahitaji yake ni shilingi tusiweke juu sana 50,000.
Haya, tuweke hii kidogo basi.
Tuweke ni mtu ambaye analipa rent tuseme 15,000.
Aha.
Alafu chakula pengine
Elfu ingine 15 weka hapo tu.
15,000. Usafiri tumwekee kama ngapi?
7,000 pengine.
7,000. Kipi tena? Kuna umeme, kuna maji, kuna nini?
Ako na school fees, ako na school fees hapo, ako na stima.
Tumwekee kama shilingi, okay, turudi pale pale kwa shilingi 50,000.
50.
50, wacha tukae kwa 50. Ehe.
Turudi kama kwa shilingi 50,000.
Ehe.
Unasema huyu mtu awe na pesa za dharura ambazo ameweka kando, ambazo anaweza kutumia in case pengine ile kazi yake ije iharibike, anaweza kujisustain katika kipindi cha miezi 3 hadi 6.
Ehe. Aha.
Ina maana huyu mtu kwa mwezi awe pengine anaweka akiba ya shilingi ngapi ili itakapofika wakati awe ako na hiyo akiba ameweka pale.
Sasa of course inalingana, na ndivyo sababu tunasema ni vizuri kuangalia mahitaji yako. Kama kweli uko katika ile nyumba ya 15,000, sio lazima uishi katika nyumba ya 15,000. Nani alisema? Ulisikia wapi? Sio lazima. Yes. Unaweza sema sitaishi katika nyumba ya 15,000, nitaenda chini kidogo niishi katika nyumba ya 10,000 ili niweze kuokolea ili hii 5,000. Unaona? Ndio nikiweka 5,000 tano tano katika mwaka nimeweka ngapi? 60. Nime hiyo ka 60 iko mahali. Kwa hivyo kukifikia miaka 3 hivi na bado ninapunguza punguza tu vitu twingine hapo. I mean, mimi najua upunguzaji, unapunguza punguza, sio lazima ununulie mtoto lollipop. Huyu ametuambia hata kama ni shilingi 10, sio lazima mtoto akule lollipop, after all atapata ngai.
Mara moja moja si mbaya.
Si mbaya mara moja moja, lakini kuna vile
Sio kila siku kwamba ukiingia mtoto anajua kwamba leo baba ameingia lazima kuna lollipop.
Leo kuna lollipop.
Ama ameingia, kuna wengine wanasema baba ameingia lazima kuna chocolate.
kuna wakati. Kuna ile wakati na so ni vizuri kuangalia mapato yangu iko hapa, ni vipi ninaweza, kwa sababu hakuna either there are two kuna options mbili tu.
Mwelekezi wangu anasema sikia sikia. Ngoja kabla uendelee, kuna mtu hapa nataka umjibu wewe kulingana na vile ambavyo unashauri watu. Anasema ukifanya hivyo kwamba sio lazima umnunulie mtoto kila siku, hiyo ni kuwa mean. Yeye kama baba, hebu mueleze wakati shida zitakavyo.
Ala, sasa kati ya kukua mean,
Wanauliza wanafanyia nani kazi?
ni sawa tu, hiyo ni maswali mzuri, lakini wakati ataenda kukopa na wakati atapata high blood pressure hatakuwa anauliza hiyo swali.
Asante.
Kwa hivyo ni vizuri kujiuliza ya kwamba unajua there are only two ways. Either nipate mapato ya juu, niongeze mapato, nitafute njia ya kupata mapato ya juu, ama nipunguze mahitaji. Only two ways. Hakuna njia ingine. Hakuna katika enda heaven, enda hell, hakuna. Upate more ndio uweze kumultiply, ama ukae chini, na ndio uweze kukaa chini ya whatever it is that uko katika maisha yako ikue we are living below your means, ndio uweze kuchukua ile ambayo unaweza kusave na kuinvest, kwa sababu sio kusave tu. Tena by the way, hii hali ya kusema tunaweka tu, Tunaweka lakini tunaegeza ndio iweze kumultiply. Manake tukiweka tu inflation, kwa last year nilikuwa naangalia inflation ilikuwa 9%. Kumaanisha ya kwamba shilingi yako si shilingi kabisa, iko na inflation. Kwa hivyo ukiweka 10 shillings, ukiweka 100 shillings January, hiyo pesa by December haiwezi kununua ile kitu ilikuwa inunue January kwa sababu ya inflation. Kwa hivyo ni lazima tukue na mindset ya kusema tunawekeza ili iweze kukua, kufurafura,
Kuzaa.
Rafura.
kuzaa.
Ndio ile tunasema tunapeleka pesa maternity.
Tunapeleka pesa maternity, ipate tutoto, ndio sasa tunaweza kuwa pale katika hali ya kuji. Lakini turudi pale pa mtu anasema ni lazima anunue lollipop. Mimi sijakataa, nunua lollipop yote kabisa, nunua yole lollipop yote.
Nasema wanafanyia kazi, kwani inafanyia nani kazi? Unafanyia kazi mtoto.
Sasa hapo ndio sasa kipepeo.
Kwa hivyo mtoto akisema anataka hiki apewe. Mtoto akisema kwa sababu unafanyia kazi.
Kuchangia pia, tulifanya research kidogo na haya majaa ya takataka kwa nyumba fulani, nyumba karibu 10. Unapata asubuhi wakitoa zile takataka kwa nyumba, 88% ni chakula mabaki. So unapata kama ni maharagwe yamebaki, walipika jana kilo 1 badala ya nusu kilo, watu hawali. Nyama zilinunuliwa kilo 2 badala ya kilo 1, watu hawali. Pizza weekend watu walinunua pizza kubwa badala. Ukijumuisha kwa kila nyumba alikuwa anakuambia expense yake ama mahitaji yake ya chakula kila siku ni shilingi 5,000. Nikamwambia sasa jaribu, kama ulikuwa unanunua pizza ya kilo 2, nunua kilo 1, sababu nusu watupa. Juzi akanipigia simu akaniambia, Gitonga, sasa niko nusu kwa nusu, ni 25 badala ya 5,000. Hata jaa langu la takataka limepungua.
Limepungua.
Hakuna kitu tunatupa. Ambia sasa hapo ndo mwanzo. Hiyo 25, hiyo 2500 nunua nazo token za stima ama usave, uwekeze mahali. Akaniambia nimeshika. Nyumba 10 hizo peke yake. Ukiextrapolate ama ukiongezea kwa nyumba nyingi, hata kwako Mwanahamisi, ukiangalia chakula unachotupa kila siku, utupi.
Hamisi tupi. Kwetu tunasema ni haramu kutupa chakula, israfu.
Ni haramu kutupa. Kweli ni haramu, lakini saa nyingine unapata pia inabidi. Inakuwa zaidi, imeharibika, umeweka, inabidi utupe, huwezi kuepuka.
Kimekaa, kimeharibika, kikuliwa muda mrefu, inabidi utupe tu. Huwezi kuepuka.
So hata hayo ni mambo madogo madogo tunaweza kuanza kufanya manyumbani mwetu, na utaona itasaidia mfuko kuimarika kwa rasilimali fulani.
Na sio kumaanisha ya kwamba watoto wasikule lollipop, na sio kumaanisha wa kwamba tusipeleke wakule pizza ile kubwa kabisa. Lakini tuipangie. Tuipangie kama ninapeleka lollipop Monday, Tuesday, bas ni hivyo. Kupangia, mpangilio bana, mpangilio.
Nadhani tunarudi pale pale kwa sacrifice uliokuwa ukisema kwamba ukitaka kufaulu baadaye lazima saizi ujinyime vitu kadhaa.
Ni lazima ujinyime kidogo, sio kujinyima sana ya kwamba huwezi vaa, huwezi kula, lakini ni lazima ikuwe katika mpangilio, ukijua ya kwamba kuna siku za usoni.
Maanake ukisema unakula yote hakuna kitu utaweza.
Na hizo siku za usoni hautakuwa na ile nguvu ya kufanya kazi ama nguvu ya kutembea tembea kila mahali ama hata biashara. I mean, ukiangalia hata wakati tulikuwa tunakuwa tukiwa watoto wadogo, ukizungusha mafikra yako nyuma ujiulize, wale watu ulikuwa unaona wanafanya biashara siku hizo bado wanazifanya, zilifirisika somehow, haziko tu, haziko, zimedidimia tu, zimeenda. Kumaanisha ya kwamba kuna wakati inakuja, wakati hatuna mapato. Na tunasemanga kwa Kikuyu tunasema uzee hukulia ujana. Ujana wangu, yani uzee wangu nitakulia ujana wangu. Kwa hivyo katika hii hali ya wakati niko katika ujana wangu, basi inabidi hata Biblia inatuambia inabidi ni lazima nipangilie mambo yangu ndio kesho nisikuwe msumbufu kwa watoto wangu.
Sawa sawa. Kuna dada hapa anajiita Damaris, anasema naitwa Damaris kutoka Isili. Nilijaribu biashara ya duka mwaka 2020 ikashindikana. Mpaka sasa nakaa tu niko hivi. Kwa sasa niko na shilingi 50,000, naogopa kuwekeza kwa biashara tena ili fail na huu uchumi. Mtamshauri vipi? Tutarejea kwenu kwa mwanzo. Twende tukamsikilize Shitiabai, naarifiwa yuko tayari akiwa kule katika kaunti ya Trans Nzoia. Tupashe, je, wakazi wa Trans Nzoia nao wanafanyaje ili kuweza kuweka malengo ya kifedha? Wao upande wao masala ya pesa wanaweza kuyamudu namna gani?
Na Shitiabai, sijui kama unanipata. Shitiabai hayuko tayari. Tutapumzika kidogo tu, lakini tutakaporejea tutaangalia ikiwa mitambo yake iko sawa, tuungane naye. La sivyo itabidi nirudi kwenu wataalamu wangu muweze kumjibu Damaris na kumshauri ana shilingi 50,000 azifanye nini. Anakaa kwamba anataka kufanya biashara lakini anaogopa uchumi. Usiende mbali mtazamaji, muda usiokuwa mrefu tutarejea.